Now, Energy and the Petroleum Cabinet Secretary Opiyo Wandayi has expressed the possibility of Wiper Party leader Kalonzo Musyoka ditching the opposition and joining the Kenya Kwanza government ahead of the forthcoming 2027 polls. Speaking in Kitui while commissioning the last mile electricity connectivity project at Musosia Village, Kisasi Ward, Opiyo Wandayi noted that Kalonzo was a true statesman, adding that he will likely have a turnaround and end up helping President Ruto's administration. Opiyo also called for unity and tolerance amongst the political class.
Ili nchi isonge mbele, lazima tuwe na umoja wa viongozi. Lazima viongozi waungane, washirikiane ili nchi isonge mbele, na vile vile wananchi pia waungane. Mnakumbuka mimi kabla niwe waziri nilikuwa bunge, na mimi nilikuwa kiongozi wa Azimio kule bungeni. Huyu Mwalika alikuwa mwanachama wangu kule bungeni, lakini kwa juhudi za Mheshimiwa Rais na hayati Baba Raila Amolo Odinga na viongozi wengine wakaamua ya kwamba lazima tuje pamoja tufanye kazi pamoja ili nchi isonge mbele. Na katika hiyo safari lazima kila mtu ajumuishwe. Mimi nina hakika hapa mbele pia tutafanya kazi pamoja na viongozi wote, Mheshimiwa Kalonzo akiwa mmoja wao, ili tusonge mbele tukiwa kitu kimoja.
Moving on, residents of